Kusah bwana aamua kurudisha majeshi kwa mpenzi wake wa zamani ambaye ni Ruby, ambaye walibahatika kupata mtoto wa kwanza na mapenzi yao yakadumu, wakapendana, wakaishi kwa amani na upendo. Lakini kwa bahati mbaya jini mkata kamba aliingilia kati kwenye mahusiano ya hayo, na mwisho wa siku wakaachana, kila mmoja akawa na maisha yake, kila mmoja akatafuta mahusiano yake. Na kwa sasa Kusah haamua kurudisha majeshi kwa Ruby, aamua kuachana na Aunty Ezekiel, kurudi kwa Ruby. Kusah haelezea asema kwamba ameona amekosea sana, amemkosea sana Ruby, amemuumiza sana Ruby moyo wake, haamua kuomba msamaha na kurudi kwa Ruby ili wamlee mtoto wao, kwa sababu ameona kuna changamoto nyingi anazipitia sana kwa Aunty Ezekiel. Aunty Ezekiel ni mwanamke wa tofauti sana, ni mwanamke mbabe, ni mwanamke ambaye ana mambo kama ya kizamani zamani, kwa hiyo yeye hawezi kuwa na Aunty Ezekiel. Anajuta kwa nini alimwacha Ruby na kaenda kwake kwa Aunty Ezekiel. Kwa hiyo Kusah haongea asema anatamani na anamuomba Ruby hamsamee, warudiane ili walee mtoto wao kwa pamoja na maisha mengine yaendelee. Hayo ni maneno ya Kusah bwana akiwa anaongea huku akitoa maneno yake ya moyoni ili yamfikie Ruby. Ruby kama yuko tayari kumsamehe hawezi kumsamehe, na wawe mwanzo mzuri, warudiane kama zamani, washirikiane kwenye kuimba nyimbo, kwa sababu tunakumbuka mwanzo kwenye mahusiano yao walikuwa wanaimba nyimbo zao pamoja, nyimbo ambazo zilikuwa zina trendi, nyimbo nzuri, watu walikuwa wanafurahia, watu wanapenda, watu walimjua Kusah kwa sababu ya Ruby. Kwa hiyo Ruby alikuwa ni mwanamke ambaye anampenda sana Kusah, alitambulisha Kusah kwa Tanzania, kwa watu ndipo tukaanza kumjua Kusah kutumia Ruby. Kwa hiyo Kusah anaonekana amekumbuka fadhila za Ruby, ameamua kurudisha majeshi na kuanza kujibebisha kwa Ruby, kuomba msamaha ili warudiane na walee mtoto wao ili maisha yaendelee kama zamani. Anajuta kwa nini alimwacha, anajuta kwa nini aliondoka, anajuta kwa nini alimfanyia vituko, wakati ikiwa Ruby ni mwanamke mpole, Ruby ni mwanamke mstaarabu, Ruby ni mwanamke mvumilivu sana. Anajuta sana, anajuta, anajuta, anaomba Ruby jamani hamsamehe. Kusah anasema kwamba anaomba mashabiki wake wamwombee msamaha kwa Ruby, mashabiki wa Ruby anaomba wamsamehe na wampokee kwa mara nyingine tena endapo pale Ruby kama atamsamehe ili maisha mengine yaendelee. Na anasema kwamba haturudia na hamuii kwamba kama Ruby atamsamehe basi yupo tayari wafunge ndoa na maisha mengine yaendelee. Maneno ya Kusah hayo bwana akiwa anaongea akimbembeleza Ruby, Ruby hamsamehe ili warudiane. Kusah anaongea kwa uchungu, Kusah anaongea kwa kulalamika, akiomba amekosea, yeye ni mwanadamu pia anakosea kama wanadamu wengine. Kwa hiyo ameona amekosea, ameamua kumuomba Ruby msamaha hali kwa sababu njia ambayo aliyopita si njia sahihi. Ni mtandaoni kwenye macho ya watu anaonekana mwenye furaha, lakini moyoni hana furaha. Kuna mambo magumu ambayo anapitia, changamoto nyingi anazipitia, maugomvi yasiyoisha. Wakati kwa Ruby alikuwa anaishi vizuri, kwa Ruby alikuwa na furaha zote, kwa Ruby alikuwa anaishi kwa amani na upendo. Kwa hiyo amekumbuka fadhila za Ruby na anaomba msamaha kwamba harudi kwa Ruby, anamuomba Ruby amsamehe sababu yeye ni binadamu na ukiangalia wamezaa, kwa hiyo anaomba warudiane ili wale mtoto wao. Kusah amesema kuomba msamaha kwa Ruby sio kwamba eti anatafuta kiki, hapana, yeye hatafuti kiki, ila isipokuwa tu anampenda sana mpenzi wake na ameona amekosea, anahitaji msamaha ili warudiane, wamlee mtoto wao kwa pamoja. Hataki mtoto wake aliwe na baba kufikia, ameona madhara ya kulea mtoto na baba kufikia, anajua hizo changamoto kwa sababu hata ameshapitia. Kwa hiyo anamuomba sana Ruby amsamee, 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 na pia anaomba amsamee kwa sababu amezaa mtoto mwingine pembeni. Kwa hiyo anamuomba Ruby endapo atapomsamee basi yule mtoto mwingine ampende tu kama mtoto wake, kwa sababu mume wake ndio ameshakosea. Kwa hiyo anamuomba Ruby jamani, Kusah jamani, Kusah anamuomba Ruby. Hayo ni maneno ya Kusah akilalamika, akimuomba Ruby, Ruby amsamee. Jamani mashabiki wa Ruby, mumsamee Kusah, mumpokee Kusah kwa mara nyingine tena, na muombe kwa Ruby, Ruby amsamee Kusah ili maisha mengine yaendelee na mambo mengine yaendelee, waelee mtoto wao na maisha ya kazi yaendelee. Hayo ndo maneno ya Kusah akimuomba Ruby msamaha, akitaka msamaha kwa Ruby ili warudiane. Anasema kwamba kule kwa Aunty Ezekiel kuna magumu anayapitia, Aunty Ezekiel anachosha, Aunty Ezekiel ana mdomo, Aunty Ezekiel ni mwanamke wa kibabe, kwa hiyo amemisi kupetiwa petiwa na katoto kadogodogo. Jamani Kusah huyu. Kwa ndo maneno ya Kusah hayo anayoyaongea jamani. Ruby jamani, mashabiki wa Ruby jamani, muombeni Kusah msamaha kwa Ruby ili maisha mengine yaendelee. Mashabiki wa wa Ruby. Kwa hiyo hapo ni kazi kwenu kuongea na Ruby ili Kusah hasamehewe, shemeji yenu Kusah mwanzo asamehewe. Hiyo ndo habari ya sasa ndugu zangu, Kusah akiomba msamaha Ruby. Ni hapa Trending TZ, usisahau kusubscribe na kucomment channel yetu ili wa kwanza kupata habari zetu moto moto kila itwayo leo. Asante.